Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika aina 5 za nyama kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Upishi wa kwanza itakuwa ni shingo za kuku. Makinika nami hadi tamati.
Mahitaji ya leo: utahitaji mafuta vijiko 3 vya kula, maziwa ya mtindi vijiko 2 vya kula, majani ya dania ama majani ya kotmiri kiasi, pilipili nitatumia pilipili za kukausha ama unaweza kutumia pilipili za kawaida, ukwaju vijiko 3 vya kula, na hapa niko na shingo za kuku ambayo tayari nimeziosha. Spices utahitaji garam masala kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 2 vya kula, manjano kijiko nusu kidogo, na mwishowe utahitaji unga wa dania ama kwa jina lingine unga wa giligilani. Katika shingo zako za kuku tutaanza kuweka spices ambao itakuwa ni garam masala, manjano, dania ya unga, pilipili manga ya unga, chumvi kiasi chako na kitunguu saumu pamoja na tangawizi kilichosagwa pamoja. Fuatilia na maziwa ya mtindi vijiko 2 vya kula, na utaweka na ukwaju ama unaweza kukamulia na ndimu, na utaweka na mafuta vijiko 3 mpaka 4 vya kula, na mwishowe kabisa utaweka pilipili ya kuwasha, ila sio lazima ikiwa hupendi pilipili, na utachanganya kila kitu vizuri. Utachanganya shingo zako vizuri ili spices zikole vizuri. Unaweza kuweka katika friji kwa jisaji moja ili viungo vipate kukolea vizuri, lakini ikiwa hauna time unaweza kuzipika moja kwa moja. Baada ya jisaji moja ni wakati wa kupika shingo zetu za kuku. Utaweka shingo zako katika pan na utazifunika, uwache shingo zako zipikike kwa moto mdogo mdogo. Ni vizuri kufunika shingo zako za kuku ili zipate kuiva na mvuke upande zote. Utazikoroga mara moja moja kuangalia kama shingo zako zimeiva, na utawacha ziendelee kupikika mpaka shingo zako ziive. Ukishaona shingo zako za kuku zimeiva, mwisho kabisa utaweka majani ya kotmiri ama majani ya dania kwa jina lingine, na utafunika uache shingo zako zipikike kwa dakika 3 na shingo zako zitakuwa ziko tayari. Na baada ya dakika 3 shingo zetu za kuku ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri. Utazikoroga kwa mara ya mwisho na shingo zetu za kuku ziko tayari, na andaa katika sahani. Na nitaandaa kwa sahani ili mupate kuona jinsi shingo zetu za kuku zilivyoiva. Na shingo zangu za kuku ziko tayari kama unavyoona katika video, zimeiva vizuri na ni tamu tamu sana ajabu. Unaweza kula kwa wali, ugali ama kitu chochote upendacho na enjoy shingo zako za kuku.
Na upishi wa pili itakuwa ni kupika nyama kavu kwa njia rahisi sana. Utahitaji nyama. Nimetumia nyama ya kondoo nusu kilo, ama pia unaweza kutumia nyama yoyote upendayo. Utaweka kijiko kimoja chakula cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, na kisha nikaweka pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, paprika kijiko kimoja kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo, bizari ya nyama kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa hauna, na nikaweka manjano kijiko nusu kidogo, Garam masala kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, na nikakamulia na ndimu moja. Na kisha nikaweka maziwa ya mtindi vijiko 3 vya kula, na nikaweka na jumbo nusu kwa sababu ni kubwa. Ama ikiwa hauna jumbo utaweka Maggi cube moja na utachanganya nyama yako vizuri. Na mwishowe kabisa utaweka mafuta vijiko 2 ama 3 vya kula na utachanganya nyama yako vizuri na ifunike iwache imarinate kwa masaa 2 ama zaidi ili viungo vikolee kwa nyama. Alafu nitaipika nyama yangu kwa moto, ama pia unaweza kuoka katika oven, utachagua upendavyo. Na utaipika nyama yako kwa moto mdogo mdogo mpaka iive na kuwa kavu. Nyama yako ikishakuwa kavu kama hivi, utaweka katika sahani ama kibakuli na nyama yako iko tayari. Na nyama yako ya kukausha iko tayari. Unaweza tolea kwa wali, chapati, mkate, chipsi ama kitu chochote upendacho, na enjoy nyama yako.
Na upishi wa tatu unaofuata itakuwa ni firigisi za kuku za kukaanga kwa njia rahisi na tamu sana.
Hatua ya kwanza, utaosha mafirigisi yako vizuri na kisha weka katika kibakuli. Alafu utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula, garam masala kijiko kimoja kidogo, kotmiri ya unga kijiko kimoja kidogo, pilipili manga kijiko nusu kidogo, manjano kijiko nusu kidogo, chumvi kiasi chako, na kisha utakamulia na ndimu yako moja, na mwishowe kabisa utaweka mafuta takribani vijiko 2 vya kula na uchanganye nyama yako vizuri. Kisha utaweka mafirigisi yako katika pan ama sufuria na uweke na maji ya kutosha na uache mafirigisi yapikike kwa moto mdogo mdogo mpaka yawe malaini kabisa. Mafirigisi huchukua muda kuwa malaini. Utaongeza maji kidogo kidogo mpaka yalainike kabisa na maji yakauke, kubakia mafuta, ndipo mafirigisi yako tayari. Mafirigisi yako yakishakuwa kama hivi, mafirigisi yako yako tayari. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa wali ama ugali ama kitu chochote upendacho, na enjoy mafirigisi yako.
Upishi wa nne unaofuata itakuwa ni kuchoma steki ya nyama kondoo. Makinika nami hadi tamati.
Mahitaji: utahitaji paprika ya unga kijiko kimoja kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo, pilipili manga ya unga kijiko kimoja kidogo, oregano ama majani ya giligilani kiasi, chumvi kiasi chako. Nimetumia steki ya nyama kondoo ama unaweza kutumia steki yoyote, ndimu nusu na kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja chakula. Kwanza utaosha nyama yako vizuri na upanguze na kitambara ili iwe kavu. Kisha utanyunyiza pilipili manga takribani kijiko kimoja kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo, paprika ya unga kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, majani ya oregano ama ikiwa una utatumia majani ya giligilani kiasi, na kisha utakamulia na ndimu nusu, na mwishowe kabisa utaweka kijiko kimoja chakula cha kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja na upake sehemu yote ya nyama. Hakikisha umeeneza viungo upande zote mbili za nyama kama unavyoona katika video. Nyama yangu imekolea viungo vizuri, na kisha utaifunika na uache marinate kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 utaweka pani yako katika moto na kisha utaweka bata ama mafuta takribani vijiko 4 vya kula na uache bata yako iyayuke. Bata yako ikishayayuka na kuwa moto kiasi, utaweka nyama yako na uipike kwa moto wa kiasi
ili nyama iive polepole na kuiva ndani vizuri. Utaigeuza nyama yako upande mwingine na uache nyama iive kwa moto wa kiasi upande zote mbili. Na mwisho kabisa utaongeza moto wa kiasi ili nyama ipate rangi nzuri ya nyekundu, na usisahau kugeuza upande zote mbili mara kwa mara ili iive upande zote mbili. Steki yako ikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi steki yako ya nyama iko tayari na andaa kwa sahani. Nimeandaa steki yangu ya nyama kwa sosi ya pilipili manga na saladi kwa chipsi kama unavyoona katika video, na enjoy steki yako ya nyama.
Na upishi wetu wa mwisho itakuwa ni kupika rosti la nyama na mayai kwa njia rahisi na tamu sana. Makinika nami hadi tamati.
Mahitaji: nimetumia nyama ya kondoo nusu kilo, ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo. Pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, kotimiri ya unga ama dania ya unga kwa jina lingine kijiko kimoja kidogo, mayai matatu yaliyochemshwa, ndimu moja, tangawizi na kitunguu saumu kilichosagwa pamoja kijiko kimoja na nusu chakula, garam masala kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, beef masala kijiko kimoja kidogo, tomato tatu kubwa, vitunguu maji viwili vikubwa na mafuta takribani vijiko 4 mpaka 5 vya kula. Katika bakuli lako utaweka nyama yako uliyoiosha na kuitoa maji vizuri, na kisha utaweka kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja na nusu chakula, pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, beef masala kijiko kimoja kidogo, kotimiri ya unga kijiko kimoja kidogo, garam masala kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, na mwishowe kabisa nitakamulia ndimu yangu moja, na kisha utachanganya kila kitu vizuri na utafunika nyama yako uweke pembeni kwa dakika 30 ama jisaji moja ili viungo vikolee vizuri. Nyama yako ikishachanganyika vizuri kama hivi, utaifunika na utaweka pembeni. Baada ya jisaji moja, utaweka nyama yako uliyoimarinate katika sufuria na vitunguu maji viwili vikubwa vilivyokatwa slice kama unavyoona katika video. Samahani, kamera ilisimama kiasi. Na kisha utachanganya vizuri na utaweka mafuta takribani vijiko 4 mpaka 5 vya kula, na uendelee kuichanganya nyama yako vizuri, na kisha funika uache nyama ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka iive. Utaiwacha nyama yako ipikike mpaka ikauke na iwe kavu kabisa na mafuta yajigawe. Utaangalia kama nyama yako imeiva, na kama bado utaongeza maji kiasi na uache nyama ipikike mpaka ikauke tena, na usisahau kukoroga kila masaa ili nyama yako isishike chini. Nyama yako ikishakauka na mafuta yamejigawa kama hivi, utaweka tomato zako tatu kubwa ulizozisaga kama hivi na ukoroge na uache zipikike polepole mpaka zikauke, na usikose kukoroga kila masaa ili nyama yako isishike chini. Ukishaona mchuzi umekuwa mzito kama hivi na mafuta yamejigawa, rosti la nyama liko tayari. Ikiwa utapendelea, unaweza kuacha rosti lako liwe kavu kabisa ama libaki na rojo kama hivi. Na rosti lako la nyama likishakuwa tayari, utaweka katika bakuli. Na mwisho kabisa nitatia mayai yangu niliyoyachemsha. Nitatumia weupe wa yai peke yake, Nitavikata vipande vidogo vidogo kama hivi na nitachanganya rosti langu la nyama na mayai. Na rosti langu la nyama na mayai liko tayari kama unavyoona katika video, na enjoy kwa chapati ama wali ama kitu chochote upendacho, na enjoy rosti lako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za nyama, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.